Okay, back in the show au so bana. Yes, nilikwambia kwamba kubwa kuliko leo tuko kibabe sana. Tumeshiba ile kinoma noma. By the way, nilikuelezea kama tuko na mkali wenu ambaye tumepiga naye story baada ya kumtembelea nyumbani kwake uko Goba njia nne. Jamaa anakaa mbali kidogo, yuko nje ya mji huko. Tumefika kwake bana kuweza kupiga story naye kuhusiana na swala zima la hadi yeye leo hana mtoto. Yaani hadi leo hivi tunazungumza hana mtoto mkali wenu hata mmoja, hata mtoto wa dawa, mbali na ustaa wote, mbali na kukubalika na wadada. Hadi leo kuna nini? Shida nini mkali? Nieleze hadi sasa hivi kitu ambacho unasema kwamba hiki nimepunch kupitia mkali wenu brand, yani nimepambania jina la mkali wenu ambalo limenifanya sasa hivi na naweza kufanya hiki, naweza kufanya hiki.
Kitendo tu cha kuweza kuwasumbua East Africa mpaka kunifuata huko nilipo. Hiyo ni brand. East Africa ni TV kubwa, umeona hiki kipindi ambacho ni kipindi kubwa. So lakini mmepambana mmenifuata. Hiyo tu kwa thamani na thamani. Lakini pia alhamdulillah nafanya vitu vingi, nimeendesha kila aina gari ambayo nimetaka.
Acha bana.
Ah, Jesus Christ.
Rolls Royce umeendesha.
Asala sisi siku moja tunazania na Diamond tukiage. Mimi
Kama gari gani, gari gani na gari gani?
nimeendesha BMW, nimeendesha BMW, nimeendesha Benz, Mercedes Benz, nimeendesha Prado, nimeendesha V8.
Yakiwa ni yako.
Sio yakiwa yangu, yakiwa na majina yangu kwenye kadi. Magari ya kalako afu mtu kakupa tu. Hayo yote ni
Hiyo sasa unamaanisha kwamba unamiliki hayo magari.
yani hayo tunakwambia nimeendesha. Sometimes naweza
Umeendesha ukiwa unamiliki au umeendesha vipi?
nikiwa namiliki, yeah, sio namiliki.
Okay. Uko wapi?
Si nimesha mnipiga, si nimekwambia nimesha mnipiga.
Uliuza yote.
Hata kama ninao siwezi kuambia haya hapa, mimi sio hivyo, mimi sio hivyo.
Yapo umeuza.
Yapo yameuzwa. Ah, sasa hivi yameuzwa.
Yapo yameuzwa. Yameuzwa umeuza.
Nimeuzwa.
Upande wa familia mkali wenu una watoto wangapi?
Ah, mimi sina mtoto, sina hata mtoto.
Leo.
Da, mwanangu, mimi ndio hakuna kitu ambacho najiuliza mimi. Yaani sina uzazi wa mpango, sipo sawa, nina shida gani? Mbona watoto wananielewa? Boy mkali. Hivi mwezi mbili. Watu mbona wananielewa lakini sasa ndo sina.
Hizi mbili nini?
Imekuja tu. Nimeona kitambulisho cha jina kimeandikwa Abdalla mwezi mbili. Yani inawezekana mimi kuna dawa bidi nitumie, sielewi ndugu zangu. Maana kila nikipambana.
Au unafungisha sare? Unafungisha na inatoka sare.
I don't know, mimi sijui, yani mimi sasa sijui, yani sijui, lakini natamani kupata mtoto. Mimi plan yangu kuwa na watoto hata 37, 20. Kwa sababu mtoto mmoja ukimtegea mtoto mmoja anaweza akawateja ukashangaa. Ushaanza bwana. Ehe.
Lengo lako ni kupata
Watoto hata 30, huyu akiwa teja, huyu akiwa daktari, huyu akiwa muuza magari. Huyu yani unajua unakusanya, mwanangu muuza magari nataka gari, nakuletea baba. Mwanangu teja nataka uteja, yani sijui ni unachukua huku na huku.
bila uteja sasa kwa mtoto.
Yani si uteja naomba. Lakini ukiwa mtoto mmoja watu wawili, kama unatoa sasa hivi anabadilika huko, mzaa mtoto wa kiume unataka mtu wa kimjini mjini, unashangaa. Wa kike kwamba bibi tuzaa watoto wengi, mimi natamani nipate watoto wengi, kila nikipambana baba. Mademu wanatoa na panchi nje. Ngoma wala.
Sasa hivi sasa upo sasa hivi kwenye penzi jipya sasa. Tana kwa siku kuzalia watoto 37. Umeshabwaga. Wewe hayo sosi haikuwa serious.
Hamna, ndo kama unavyosema sometimes tunakuwa tunapendwa na mademu ambao hawako tayari sisi kuzaa na sisi. Hiyo pia inawezekana. Mfano mzuri kama Tana. Tana ni msichana mzuri. Anajua mapenzi. I love.
Acha bwana, ana.
Tana anajua sana mahaba, anajua kukea, ni msichana serious I tell you. Ni msichana fulani, she is very smart, yani we love each other. Bwana kama maamuzi tu, alafu hawezi sasa hivi kukubali bwana nikuzalie mkali wenu wakati ya muziki bado hajajipata kama anavyotakiwa yeye, kwa sababu ana dream kubwa na she's really talented kwenye kipaji. Natamani kuzaa naye, kila ningepambana kwenye nguo zangu. Unajua zile.
Sasa kwa nini usinaniliwe yani, kwa nini wewe usiforce yani, kwa sababu unajua wanaume hatushindwi yani kama unaamua, mimi naamini kabisa unaweza kumweka chini akakupatia watoto wa 37.
Mwanaume akiamua kupata mimba anaweza, lakini mwanamke akiamua kusema asipate mimba pia.
Mwanaume akiamua.
Nimesemaje hapo? Nimejichanganya. Mwanamke ndo anaamua bwana huyu unamzalia au usimzalie. Sisi wanaume tunaweza tukazaa na yeyote, ila mwanamke hawezi kuzaa na yeyote.